Itakuwa sawa.
Haya, tuangazie sasa anayezungumziwa ambaye ni Bajaber. Sasa hapo jana pia amezungumza kuhusiana na mechi ya leo kwamba anakutana na wanawake bwana wa kule nyumbani, wanao wa kule nyumbani. Nazungumzia wachezaji ambao wanatoka katika taifa lake la kuzaliwa. Nazungumza Gor Mahia. Sasa amesema kwamba licha ya kuwa ni wachezaji ambao wanatoka nyumbani, yeye hatojali hilo, kwamba wajibu utakuwa wake kuhakikisha kwamba klabu anayoitumikia ambayo ni Mwana Msimbazi anawapa ushindi na burudani zaidi kwa wale mashabiki ambao watakuwa wanafika kwa Mkapa. Msikize.
Tuko tayari. The whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming. Naweza sema ni as much as ni it's ni friendly game, ni Simba haifai kuangalia any game like a friendly. I think every player anafaa kujua we have to win and we want to win. Every game is a must win for a club like Simba. So yeah, naweza sema we're prepared. We've analyzed them, we've done our homework na we're looking forward to the game. Mi sijawahi cheza mbele ya fans mingi ka wa Simba, but I think when I was making a decision to join Simba, the fans played a big part. You always, as a player, you want to play in front of thousands of people. Na you won't find as loving fans as Simba across Africa, I would say. And yeah, I'm looking forward to it. As much as kuna pressure, yes. But as a player, you always want that pressure. Pressure makes a diamond. So yeah, naweza sema hivyo.
Haya, tumsikize sasa kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha wa klabu ya